Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea mkoani Dodoma ambako baada ya kukithiri kwa matukio ya mauaji katika mikoa mbalimbali nchini, jeshi la polisi limeitaja mikoa kinara inayoongoza kwa matukio hayo ya mauaji nchini, huku ikisema asilimia zaidi ya 90 ya watuhumiwa wamekamatwa na waganga wanaohusika kuwalaghai wananchi kuhusika na matukio hayo nao wamekamatwa.
Kama Kagera, Mwanza, Rukwa, Kilimanjaro, Dodoma, Mjini Magharibi, Kinondoni, Temeke, Ilala, Morogoro. Na nipende tu kualika na kuweza kuongelea baadhi tu ya matukio ya kinyama ambayo yamefanyika dhidi ya watoto na dhidi ya kina mama. Pale Kilimanjaro, wilaya ya Same, tumeshuhudia mtoto mdogo akibakwa na kuuawa. Lakini wilaya ya Mwanga tumeshuhudia mtoto mdogo akichinjwa na damu yake kuchukuliwa kupelekwa kwa waganga. Lakini pale Hai tumeshuhudia mtoto mdogo wa miaka 7 akiuawa baada ya kuwa amebakwa. Kule Ukerewe tumeona mtoto mdogo wa miaka 13 akichinjwa na kutenganisha kichwa, lakini damu yake imechukuliwa na kupelekwa kwa mganga. Tumeona pale Ngerengere Morogoro mtoto mdogo wa miaka 10 akiuawa na mtu ambaye anatafuta utajiri. Lakini pia tumeshuhudia siku mbili zilizopita pale wilaya ya Nzega eneo la Puge watoto wawili wanaofuatana, watoto wa baba mmoja mama mmoja, wakichinjwa kama wanyama, mmoja akiwa na miaka 10, mwingine 12, na ng'ombe walikuwa wakiwachunga kuibiwa. Lakini tumeshuhudia kule Muleba akina mama wawili, mmoja akiwa na miaka 80, mwingine 85, na watoto wawili, mmoja mwenye miaka 8 na mwingine mwenye miaka 14, wakiuawa kikatili na baadhi ya sehemu za viungo vyao kuchukuliwa pamoja na damu kupelekwa kwa waganga. Haya ni baadhi tu ya matukio ambayo yametokea. Sasa sisi kama jeshi la polisi tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa asilimia zaidi ya 90 wote waliofanya matukio haya. Lakini tumefanikiwa pia kuwakamata waganga waliowatuma watuhumiwa hawa wakafanye matukio hayo. Lakini tunaona hii bado haisaidii, kwa sababu tayari watoto wale wamepoteza maisha. Wazazi wa watoto wale wamepoteza matumaini ambayo walikuwa nayo baada ya watoto wale kuzaliwa. Lakini watoto hawa ninaamini walikuwa pia wana matumaini yao, kwa sababu wengi wana miaka kati ya 2 mpaka 13. Nao walikuwa wameshajijengea matumaini yao kwenye maisha. Kwa hiyo kuwakamata watuhumiwa na kuwasababishia kwenda kwenye vyombo vya sheria ili wakaadhibiwe haitoshi. Tunaona sasa kuna haja ya kuishirikisha jamii kwa njia yoyote ile, ili kuona sasa tunawezaje tukatanzua uhalifu wa namna hii, ili kuwaepusha watoto na akina mama hawa wasiingie katika matatizo makubwa ya kupoteza maisha kwa sababu ya tamaa za namna hii. Na ndugu waandishi, baada ya kuwakamata wahalifu hawa tumegundua sababu kubwa zinazosababisha mauaji makubwa ya kikatili na unyanyasaji mkubwa dhidi ya watoto na kina mama ni kama zifuatazo. Sababu ya kwanza Ni imani za kishirikina. Sababu ya pili ni wivu wa mapenzi. Sababu ya tatu ni mmomonyoko wa maadili. Sababu ya nne ni tamaa za kimwili. Tunasema wivu wa mapenzi, kama nilivyoeleza, wanaume wengi hivi karibuni wamesababisha au wameua wake zao kwa sababu ya wivu wa mapenzi, kwamba mwanamke anatembea nje ya ndoa. Lakini wameua mpaka watoto wakati wakiua wake zao. Anaua mke, anaua na mtoto kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Jana kule Kigoma, mwanaume amemuua mtoto wa miezi 9 kwa sababu ya wivu wa mapenzi kwa mke wake. Lakini mmomonyoko wa maadili, hivi karibuni tumeshuhudia ndugu zetu wa Tanzania, watu wazima, aidha kwa sababu ya wivu, mmomonyoko wa maadili ama tamaa za mwili, wanafanya ukatili dhidi ya watoto wadogo. Wanabaka watoto wadogo mpaka wa miaka 2, miaka 3, miaka 7, miaka 10. Matendo haya tumeamua kuyakemea mapema sana baada ya kuona sasa yanachukua nafasi, ili tushirikiane wote. Kama nilivyosema, sisi tuko very reactive. Tunakamata, tunashtaki kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, lakini haina msaada, tayari kuna watu wamepoteza maisha.